Pita, huku wengine wakiwa wakihama chama kikuu cha upinzani na kujiunga na serikali. Daniel Kariuki na baadhi ya makatibu waandamizi ambao wameteuliwa hii leo.
Baada ya watu kadhaa kuorodheshwa kwenye nafasi za katibu mwandamizi na kisha kupigwa msasa, sasa Rais William Ruto ameteua watakaoshikilia nafasi tofauti kwenye baraza la mawaziri. Rais Ruto amewateua watu 50 ambao baadhi yao ni wandani wake ambao waliangusha katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Baadhi ya walioteuliwa wakiwa ni aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero ambaye atashikilia wizara ya biashara, Dennis Itumbi kwenye wizara ya teknolojia, Mchungaji Margaret Wanjiru kwenye wizara ya ushirika, wengine ni Samuel Tunai na Millicent Omanga kwenye wizara ya usalama wa ndani, Cate Waruguru na Joash Maangi kwenye wizara ya masuala ya nje ya nchi, Charles Njagua, Rehema Jaldesa, Chris Wamalwa na aliyekuwa mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri. Benjamin Washiali pia ameteuliwa. Aliyekuwa mbunge maalum Wilson Sossion ameteuliwa katika wizara ya utalii na wanyamapori. Isaac Mwaura akiteuliwa katika ofisi ya waziri mwandamizi. Walioteuliwa sasa watapigwa msasa na bunge na kuidhinishwa ili kuapishwa rasmi. Daniel Kariuki, KTN News.
Na kushuhudiwa kwa mvua katika sehemu mbalimbali nchini kumetoa ishara ya kupungua kwa kiangazi nchini. Kubadilika kwa msimu kumeambatana na mafuriko katika jiji la Nairobi ambayo yamesababisha mitaro kuziba njia zake. Mwanahabari wetu Husna Mohamed anaangazia athari za mvua.